Ambao mimi nilikereka juzi niliposikia baadhi ya hasa mtu mmoja akisema kwanini serikali inatumia pesa zake kusaidia au kuendesha taasisi za Wakristo. Watu wamesahau historia, Mheshimiwa Rais. Kwenye miaka ile ya 90 kuelekea miaka 2000, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kushirikiana na marafiki zake wa nje na ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na fungamano la makanisa ya Kilutheri ulimwenguni au duniani, tuliongoza kampeni kubwa ya Tanzania nchi yetu kufutiwa madeni katika mikutano mikubwa ya kimataifa kama vile G7, na kampeni hiyo ikafanikiwa na Tanzania tukafutiwa yale madeni. Hali ya nchi, kwa wale mnaofahamu, ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa rais wakati huo alitoa barua maalum ya kutambua kazi hiyo njema iliyofanywa na kanisa. Sasa leo unajua unasikiliza, unasamehe tu kwamba huyu mtu hajui historia. Hajui au ana sababu yake nyingine. Hospitali hizi, zahanati hizi, sijasikia mtu ameenda akarudishwa kwa sababu ni mtu wa dini nyingine. Lakini kutokana na hili ndipo tulizaa ule mpango wa PPP. Kuna na wanasiasa hawajui hilo kabisa. Imeasilika hapa kwamba wakati ule tukaona mahali penye hospitali inaendeshwa na taasisi ya dini, fedha zinazotokana sasa na kusamehewa kwa madeni hayo, serikali ishirikiane na taasisi hizi kuendesha kwa mfano hospitali na zahanati zile. Na ikakubalika pia kwamba tusijenge zahanati au hospitali nyingine kama kuna tayari huduma ya afya hapo hapo karibu. Sasa kuna wanasiasa wanapiga kampeni, nafikiri ili kujipatia umaarufu wa kisiasa. Mimi nasema huo ni upotezaji wa rasilimali na kutokuwa na uadilifu. Tuheshimu jambo hilo. Kama kuna hospitali au zahanati tayari, Mheshimiwa Rais, sioni sababu ya hospitali nyingine kujengwa hapo hapo. Tukitunza ile PPP kwa uaminifu, mimi nasema zile fedha zingeweza kutumika katika kuboresha huduma kwa facilities zilizoko pale. Kwa hiyo naomba sana mtu asibeze au kudhihaki ushirikiano huu kwa sababu yoyote ile.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.